Kasoro ya uga wa sumaku. Baada ya kuchanganua data ya kijiolojia kwa miaka 100,000 iliyopita, tumegundua kuwa mabadiliko ya ghafla ya ncha ya sumaku yalitokea kwa muda fulani.
After analyzing the geological data for the past 100,000 years, we noticed magnetic shifts occurred cyclicity.
Kwa mujibu wa ushahidi wa kijiolojia, katika vipindi hivi kulikuwa na kudhoofika kwa uga wa sumaku kwa mara 8 ondoa 10.
According to the geological evidence, during these periods there was a weakening of the magnetic field by 8 times.
Ni nini kimekuwa kikitokea kwenye sayari tangu 1995?
What has been happening on the planet since 1995? The magnetic started
Ncha ya kaskazini ya sumaku imeanza kupeperuka kwa kasi ya mara 4 ya kiwango cha kawaida.
at a rate 4 times normal rate. At the same time, the field has weakened 10 times faster than before.
Wakati huo huo, uwanja wa sumaku umepungua mara 10 zaidi kuliko hapo awali. Hivi majuzi, idadi kubwa ya tanuru zisizo za kawaida zimeonekana kwenye sayari.
Recently, an enormous amount of lights have been observed on the planet.
Hapo awali, zilionekana tu na wakazi wa miji iliyo zaidi ya mzunguko wa ncha.
Previously, they were only seen by residents of cities located beyond the polar circle.
Hata hivyo, katika muda wa miezi 6 iliyopita, jambo hilo limeonekana katika Ulaya ya Kati, ukanda wa kati wa Urusi, kusini mwa Marekani, Australia na New Zealand.
Yet, in the past 6 months, this phenomenon has been seen in Eastern Europe, the middle belt of Russia, the southern United States, Australia, and New Zealand. Typically, polar lights are dominated by green color.
Kwa kawaida, nuru za kaskazini huwa na rangi ya kijani, lakini sasa anga inazidi kuwaka na vivuli vya rangi nyekundu.
But now the sky is increasingly flashing with color, and this is troubling because red light indicates the glow of oxygen in the atmosphere.
Na hii ni ishara ya kusumbua, kwani mwanga mwekundu unaonyesha mwanga wa oksijeni katika anga ya chini.
Such lights indicate that the magnetic field continues to weaken, allowing more and more solar and other dangerous types of radiation penetrate into Earth from outer space.
Nuru kama hizo zinaonyesha kuwa uwanja wa sumaku unaendelea kudhoofika na kuruhusu aina nyingi zaidi za jua na hatari zaidi za mionzi kupenya duniani kutoka angani.
Now, we are witnessing the appearance and growth of other magnetic anomalies, magnetic loops and cracks, bubble light and stevens, light pillars rising from the ground, as well as other phenomena.
Sasa tunashuhudia kuonekana na ukuaji wa hitilafu zingine za sumaku, ndoano za sumaku na nyufa, mwanga wa taji na steve, nguzo nyepesi zinazoinuka kutoka ardhini, pamoja na matukio mengine.
This is the black mark of the climate service.
Hii ni alama nyeusi ya sebero ya hali ya hewa, na hii inatisha kwa sababu ukuaji usio wa kawaida wa hitilafu hizi za uga wa sumaku pia unathibitisha michakato muhimu inayoongezeka katika msingi ambayo tulitaja kwenye ripoti.
This is frightening because the abnormal growth of these magnetic anomalies also confirms critical processes increasing in the core, which we mentioned in the report.